Wanawake wenye kuzurura wanafikwa na fitna nyingi. Tena katika zama hizi si kuwaachia wanawake kuja misikitini, watu wamevuka hapo. Wanawake wanaachiwa holela masokoni, kwenye magulio, minadani, kwenye michanganyiko ya wanaume na wanawake, wakigusana na wanaume, wakizungumza, wana bargain biashara, kuuza na kununua. Pengine hawa wanawake ndio wenye kuuza. Wanawake tumewajaza katika ofisi zetu, madukani, viwandani, maeneo yetu ya kazi, tumewajaza wanawake pale. Fitna kubwa zinatokea, watu wengi nyumba zimeharibika. Watu waliowatoa wanawake nje, nyumba zimeharibika. Utajifanya mbishi tu, lakini utakuja kuelewa baadaye. Ah, mke wangu hapana, namuamini bwana yule anajielewa. Eti mtu anampa akili mkewe. We bwana we, wanaume si namna moja kaka. Allah ametuumba tofauti sisi, na wale wana moyo. Anaweza akawaona watu hawajawahi kuwaona katika maisha yake, kumbe kuna mwanaume wa sampuli hii. Akivuta ile picha we ulivyo na kipensi chako, anakuona kama kile kikaragosi kabisa. Dume si hili sasa. Na pana watu wanajua kuongea, wewe lugha zako ngumu tu. Pana watu wanajua kuongea, ile lugha tu anavyomsalimia, anavyoulizia bidhaa, anavyompa asante, unyenyekevu, na jamani, huku nje kuna watu jamani, utaibiwa wewe. Haya, na kuna watu wameshadhurika kwa huu ubishi wao na ndoa zimevunjika. Utoi talaka, mwanamke anasema anajivua. Ah, unajua kujivua huyu, kujivua kuna nini? Mimi najivua. Ukifikiria mahari niliyotoa ile milioni 2 na ile dhahabu atatoa wapi? Kwa unakujua. Haya, jivue. Ah, umekwenda na maji. Kuna mwamba yuko nyuma hapo. Anaambiwa amesema nijivue. Ah, shingapi? Tutampa chenchi zake hizo, akale karanga inatumwa ile. Unapewa mzigo wako. Na khulu ulivyo bwana ni tahara hii eda yake ala sahih, bali baadhi ya maulama wanasema haina eda. Kimwezi hiki unaalikwa harusi, ukiangalia anayemuoa ni jamaa alikuwa mteja wako pale, wewe umemletea mke pale,